Huku Wakenya katika baadhi ya kaunti wakihangaika kwa kukosa chakula, katika kaunti ya Trans Nzoia wataalamu wa kilimo wanasema kuwa huenda uzalishaji wa vyakula ukapungua mwaka huu kutokana na kuchelewa kwa mvua. Aidha, asilimia kubwa ya wakulima hawajafanikiwa kuuza mahindi yao ili kuwawezesha kuendeleza kilimo msimu huu. Collins Shitiabayi anazungumza na wataalamu wa kilimo kaunti ya Trans Nzoia. Shitiabayi, hujambo? Usukani kwako.
Sijambo Mashirima, katika kaunti ya Trans Nzoia kweli kabisa kuna chakula cha kutosha. Ukiangalia nyuma yangu kuna baadhi ya wakulima bado wanapanga chakula hiki, huku ikizingatiwa kwamba wengi wa Wakenya bado wanakabiliwa na maswala ya ukame ama ukosefu wa chakula katika maeneo hayo. Hivyo basi wanasema ipo haja kwa serikali kuhakikisha kwamba inafanya mpango ya kununua mahindi haya kutoka kwa wakulima katika eneo hili na kuelekeza katika maeneo ambao wale ambao wanakabiliwa na baa la njaa ili waweze kupata chakula cha msaada. Wataalam katika eneo hili pia wanasema kwamba iwapo serikali haitaleta pembejeo ya bei nafuu, basi huenda uzalishaji wa chakula katika kipindi kijacho itakuwa upande wa chini. Hebu utuambie, tutazungumza naye gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi ambaye pia ni mkulima na pia ni mtaalam katika sekta ya kilimo. Utuambie, Wakenya wanakabiliwa na baa la njaa na wakulima wengi wako na mahindi katika eneo hili la Trans Nzoia. Je, serikali ingefanyaje ili kuhakikisha Wakenya hawa wanapata chakula hiki?
Kwanza mnaona kwamba mko kwa store yangu leo ya mahindi. Niko na store mbili hii. Hii ni niko na mahindi karibu kunia 3,000 4,000 ya mwaka huu. Ya mwaka jana karibu 4,000. Alafu kwa nini mahindi imekaa store karibu mwaka mbili? Kwa sababu ya ukosefu ya market. Na nani ndio angesaidia wakulima kupata market? Ni national government, kulingana na vile sheria yetu ya Kenya inasema kwamba ukulima na mambo ya stability ya market, it is the national government ambayo inataka ichunguze market imekaaje. So kwa hivyo nitataka tu kusema failure yote ambayo tuko nayo saa hii ni kwa sababu ya ukosefu ya kuwa na focus mbele sana ya wakulima wetu wa nchi ya Kenya. Trans Nzoia watu wameumia. Hii shamba yangu hii iko Trans Nzoia saa hii. Na kama gavana mzima ameumia namna hii, mtu mdogo je? Mahindi yote imejaa kwa store, Uasin Gishu hivyo hivyo, Elgeyo Marakwet hivyo hivyo, majirani yetu hapa Bungoma hivyo hivyo, Kakamega, kila mahali. So quick win, serikali ya Kenya isanye pesa yote inunue mahindi kutoka kwa wakulima. Sasa namba mbili, hiyo chakula ambayo imekuwa mobbed up ipeleke kwa wale watu wa Kenya wanaumia, watu wanakufa vile tumeona kwa TV. Na ya tatu, niombe pia Wakenya waizani wazuri kwamba kwa sababu tumetembelewa na janga kubwa kama hii, mjitoe pia tusaidiane wakati kama huu, sababu nchi ya Kenya inajulikana ni watu wako na resilient people ambayo shida ikitokezea wasaidiane. Mimi sasa nimetoa kwa nia 700 yangu yenye naona malori 4 inakaa hapa nje, nipeleke ngine iende Baringo Tiaty, ngine iende Pokot North kwangu. Niko na sub county mbili ambayo imeumia sana, Pokot Central na Pokot North, na the worst hit ni ile ya Baringo. And then another the worst hit again is Turkana County. And I'm hoping the national government sasa imeweka mikakati kwamba itakuwa ni aibu kwa karne hii kuona kwa TV nje ya Kenya, CNN, BBC, kwamba watu wanaumia nje ya Kenya na tuko na chakula kama hii. So policy yetu ya agriculture, nani aliharibu? Mambo ya Kenya Seed haikai vizuri sana, mambo ya AFC haikai vizuri sana, mambo ya Cereal Board haikai vizuri sana. Lazima tuchunguze wakuu wetu wa wizara ya agriculture, kuanzia minister mwenyewe mpaka MDs ambao wanahusika.
Okay, Profesa, tunaona katika kaunti yako ya Pokot Magharibi pia kuna wale ambao wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Siku za usoni tufanyaje ndiposa hii mambo ya kutegemea chakula cha msaada iweze kufikia kikomo?
Tangu niingie kama governor wa West Pokot 2017, kiti ya kwanza ambayo inilete kwa hii kiti ni manifesto yangu. Manifesto yangu inasema namna hii: nitawezesha wakaaji wa West Pokot kujitegemea Kwa hali ya chakula, mambo ya mifuko yao na mambo ya chakula. Mwaka yangu ya kwanza nilipeana mbegu ambayo ilitosha watu familia 200,000, 200,000. Na nilipeana nusu ya nusu eka, nusu eka wapande, na watu mwaka jana watu walipanda. Mwaka huu nimepeana mbegu pia ya kutosha watu familia 250,000. Kwa nini nipeane? Kwa sababu wako na mashamba na tunategemea long rains ikija tufaulu. Mumeona mwaka huu tumepatwa na njaa, lakini sio ile heavy sana kama miaka zile zingine. Kwa nini? Kwa sababu watu wangu kwa hizi sata sub counties karibu tatu, Komo, Pokot South, Pokot West, walilima mwaka jana vizuri na kupata chakula. Kule pengine pia walipata chakula lakini si sana. So hiyo ndio factor ambayo nimeweka kabisa na sijaona kama wengine wamefanya. Peana mbegu watu wawe, na kuongelesha watu waweze kupanda na mavuno yatakuwa. Mwisho pia kununua chakula. Sisi tulinunua chakula mwaka jana, mahindi kuweka reserve kwa Kacheliba na mambo inaendelea vizuri sasa, ndio tunatumia tumia sasa kwa wale. Lakini shida ambayo tulipambana nayo kwa sababu ya kununua mahindi, watu ya EACC walijaa hata store yangu hii. Wakafikiria nimenunua mahindi kutoka kwangu kujiuzia kama kaunti. Ndio unaona mahindi yangu iliosa kwa store hii kwa sababu niliwacha kama exhibit ikae. Nataka tu niseme kwamba kwa nini Wakenya wanajisuspect? Hata mtu akikohoa unafikiri anataka kuwa mwizi. Mtu akilala unaanza kufikiria anaota nini. Si hiyo ndio mambo nataka tutoe kwa vichwa vyetu. If we want to build this nation, avoid rumors na avoid suspicion. Watu wafanye vile inatakana. Mimi kama gavana niwajiwe, nichunge, nihakikishe watu yangu kama mzuri. Kama nisingenunua mahindi gunia 5,000, watoto ya mashule ya West Pokot sasa ingefunga. Sasa ninapeana saa hii gunia 10,000 10 10 10 kila primary. Na niko na primary zaidi ya 800. So it's not a joke. Si na watoto sasa wanaweza kusoma soma. Wazazi wao ndio mimi nachunga sasa saa hii kidogo.
Swali langu la mwisho, tunakuta kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanataka pia kutoa msaada kwa wahanga wa baa la njaa katika maeneo ya Tiaty, katika maeneo ya Pokot North kama ulivyosema, kama vile wewe pia umesema unapeleka magunia yako. Je, wangeweza kufikaje ili kuhakikisha kwamba wale wahanga wanapata chakula hicho kwa urahisi?
Nataka nishukuru kwa hiyo swali. Wakenya, asanteni kwa kuonyesha roho na utu ya usaidizi. Quick win, tafuta ofisi ya governor ya hiyo county. Baringo, tafuta ofisi ya governor ya Baringo Kiptis. Tafuta ofisi ya governor ya Turkana Nanok. Tafuta ofisi ya governor West Pokot mimi. Tafuta mahali popote. Alafu mumop up. Kama saa hii nimepewa kutoka Trans Nzoia hapa saa hii gunia 20. Kuna mwingine amepewa 10. We are trying to, tunatafuta mtu sasa kwa ofisi yangu focal point. Na tutaweka tu hata watu ya Citizen na watu ya TV mtajua namba ya nani huyo. Ili tuna mop up, tutatumia cereal board ya Kapenguria hapo Makutano. Tumepewa ofisi, tumepewa one side, tutaweka chakula pale ili ikijaa tunapeana sasa kulingana na mahitaji kutoka ground kwa sasa. So ninyi wote I appeal, hata mambo ya pesa sijiwezi kusema ni mtatoaje, lakini just know officers kwa hiyo ofisi kuna mtu mtapewa. Na watu wangu wa Trans Nzoia na wasinikishi nyinyi wakulima wazuri, nipee gunia moja moja, gunia mbili mbili. Nitatuma pikipiki ama pickup ama lori ya kuja kutoa. Asante sana.
Huyu amekuwa gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi ambapo anasema kwamba sasa ametoa zaidi ya magunia 700 ili kuhakikisha kwamba wale wahanga wa baa la njaa katika eneo la Tiaty na katika eneo la Pokot Kaskazini pia wanapata chakula cha msaada. Hii ni kutokana kwamba yeye pia ako na mahindi mengi, na yeye pia licha ya kuwa gavana pia ni mkulima na ni mtaalam katika sekta ya kilimo. Anasema kwamba hajafanikiwa pia kuuza mahindi haya, na anaitaka serikali pia kukuja kununua mahindi kutoka kwa wakulima katika eneo hili ili kuhakikisha wahanga wa baa la njaa katika maeneo hayo wanapata chakula cha msaada kwa haraka. Kutoka kwangu hapa katika eneo la kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi.